Kwanza namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Napenda kushukuru kwa nafasi hii niliyoweza kukutanika na wamama wenzangu, wadada, wadogo zangu. Aka kamwili kasiwadanganye. I'm 40 by the way. Yes, first born wangu ana miaka 23, yuko chuo. So aka kamwili kasikudanganye, ni kwamba napenda kupati ya my young mother. That's why I call myself that. Lakini
Swali, straight to the question, Dora.
Na machungu na maumivu mengi sana ikija kwenye suala la watoto. Kuna watoto wanaobakwa. Mimi binafsi imenikuta kwa watoto wangu. Kwa hiyo ninapoongea naongea na machungu sana. Unachukuliwa huku, unapokewa vizuri sana kwenye dawati la polisi pale. Ikifika kwenye uchunguzi, upelelezi, dawati la upelelezi linakuwa lina utata sana, ambao huo utata unakufanya wanakuambia hivi, tena wanakuconvince wale wenyewe wanakuambia hivi, "Ah, hii kesi kamalizeni nyumbani, kamalizeni nyumbani." Wakati huko nyumbani mimi nilikotoka, kakaangu, mheshimiwa, ndugu yangu, ni kubovu. Hakuna familia ambayo iko perfect. Naomba tuwe wa kweli tu. Familia zetu zimeoza, na kuna katika watoto watano waliozaliwa kuna mmoja atakuwa ni kichaa mwenda wazimu, kuna mmoja atakuwa mropokaji, kuna mwingine atakuwa anasema ukweli, lakini yule anayesema ukweli atakuwa hapendwi kwenye familia, ataonekana yeye ndio anavuruga. Na katika hiyo familia mimi ndio mmoja wapo. Jina langu naitwa Dora, maana yake ni zawadi. Kwa Kilugha naitwa Uganga, maana yake ni dawa. Ina maana naleta dawa katika familia. Katika ile kupeleka dozi, basi mimi natoa tu cheche cheche. Katika cheche ninazotoa kwangu zinakuwa ni tayari nimeshakandamizwa. Kwa hiyo sina say kwa familia. Ninapokuja kwenye usalama, ninajua pale nitapata haki, kwa sababu ninajua huko nyumbani, nikiambiwa nyumbani hakuna haki. Napofika huko unaambiwa pale kwenye dawati, dawati napokelewa vizuri, napelekwa kule ndani, naambiwa upelelezi. Upelelezi unaambiwa hivi, "Kamalizeni hii kesi nyumbani, hii kesi ya kifamilia." Inakuwa ni ngumu baba yangu, kwa sababu mwisho wa siku huu ni mwaka wa 6, hata shikamoo nikiitoa kwa mama yangu mzazi haipokei. Umenielewa mheshimiwa? Inauma mimi kama mzazi, naomba niseme ukweli. Mimi nasema ukweli leo. Nimenyamaza siku nyingi, miaka mingi. Alionileta hapa leo namshukuru Lili, najuana naye toka tunaimba kwaya, tuko wadogo mpaka tunakuwa. Amenileta hapa. Nilikuwa namkatalia, namwambia mimi siwezi kuja kwa sababu naogopa kuface watu, lakini kwa sababu watu wameongea mengi na wamesema mengi, naomba niseme yale ambayo yanatukumba ya ukweli katika familia. Katika hizi hizi familia zetu unategemea unasaidikaje? Utaambiwaje? Wewe unaambiwa nenda kule kaongee na familia, urudi ukayatatua kifamilia. Unafika kule kwenye familia, unafika kule kwenye familia, kwenye familia hakuna msaada wowote zaidi kwamba unatengwa na familia. Hivi ninavyoongea mimi nimetengwa na familia, sio familia, ukoo, kwa sababu ya mtoto wa miaka 5. Huyo mtoto mimi sasa hivi siko naye. Baada ya tukio lilipotokea miezi 6, Mungu alimchukua mbele za haki. Ndugu yangu, kaka yangu, nina uchungu. Kwa hiyo hapa leo tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Sijaja hapa kwa sababu ya kuwaletea uchungu, lakini nipo hapa kwa ajili ya kuwaletea reality. Amesema naomba turudi siku nyingine ili tuongelee testimony. I am the testimony. I am in pain and I'm working on it. Lakini naomba niseme hivi ukweli, katika serikali yetu, katika usaidizi, katika hicho kitengo, kuna kesi nyingi za watoto wadogo, watoto wadogo sana wa miaka 5 anabakwa. Sio kwamba nilikuwa careless, hapana. Nilikuwa natengeneza ripoti on a Sunday after church ili niweze kuisubmit on Monday, niweze kupata kahela fulani, niweze kulipa rent, bili ya maji, umeme na kadhalika. I am a single parent. Nashukuru Mungu amenijalia Nikikutana na mwanaume ambao mimi kwa akili yangu saa hizo ndo nitaona Mama Tera anasema paka shume, naona nilikuwa nakutana na paka shume. Pa, mimba imeingia. Bahati mbaya sijui kutoa mimba. Nasema hivi, my shame, it is my shame. If you see it is my shame, it is mine. Who are you to judge me? Mungu mwenyewe ndo atanijudge, atanihukumu. Lakini mimi binafsi nitazaana ni dhambi yangu. Mashtaka yangu ni yeye na Mungu. Siko hapa kwa ajili ya kufurahisha dunia ama mwanadamu, kwa sababu hakuna ambaye nitakayeweza kumtosheleza katika maisha. So nasema tunashukuru sana na nashukuru Mungu kwa sababu wakati wenzangu wanahangaika, wanawake wanahangaika kumtafuta yule mtoto na zile pressure za marafiki, ndugu, jamaa na kadhalika, wengine tunapata tu ti inapendeza kwa Mwenyezi Mungu, alafu unalea kwa shida na tabu. Na sijakata tamaa, lakini naomba ile system ya kule ibadilike, ambayo wanatupeleka sisi, wanaturudisha huku nyuma. Mwisho wa siku unarudi unasema, ah, basi namwachia Mungu. Kumbe wakati nilitamka hivyo namwachia Mungu, Mungu naye akaona iwe heri kwa mapenzi yake yeye, akamchukua mtoto wangu. Nilikuwa paralyzed for 6 months. Nilikuwa nafanya biashara na nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa ni mchapa kazi, lakini nimerudi chini. Na niliporudi chini sijakata tamaa. Nimepoteza marafiki, ndugu wamenicheka, nimechekwa, nimetukanwa. Kama wewe wakati unatukanwa na mkeo, nilikuwa naangalia kwenye mitandao ya jamii nasema, ee Mungu wasamehe, maana hawajui watendalo. Nasema naomba tu wasamehe, manake sina nguvu tena. Inaumiza. So while you are still around, nakuomba Baba, kwa sababu bado uko kwenye system na najua Mungu amekupa huo uwezo na huo uwezo unaweza. Yaani naomba wale watu wapelekwe kwenye training. Sorry, mpenzi. Naomba wale watu wapelekwe kwenye training, watrainiwe kivingine, kwa sababu the way unapoenda, unapoanza kuhojiwa, inakuwa ni kama it is my fault, nimesababisha mimi kile kikatokea, mimi ndo nimesababisha kwa uzembe wangu, kwa upumbavu wangu, ama kwa struggle zangu zile nilizokuwa nafanya, nahangaika kupata pesa ya halali. Sijaenda kudanga, sijaenda kuchukua mume wa mtu, sijawahi, naogopa dhambi. Mimi nilikuwa Mkatoliki, balaa hunitoi kwetu kwenye Ukatoliki, lakini siku nilipokuja kuokoka, niliokoka baada tena, sio mmoja baba. Yaani unaweza ukasema kama vile unaweza ukasema ni laana, nimelaaniwa, lakini akaja na wa pili. Wakati nimempoteza yule mmoja, naomboleza yule, sitembei, najisota sota. Huyu mwingine anahangaika kisaikolojia na nini, naambiwa mpeleke counseling kwa mchungaji fulani ama padri fulani. Mtoto kweli akafanikiwa, akanaendelea vizuri, lakini siku hiyo mchungaji aliamua ama padri yule akaamua kujishindia. Akajishindia. Tukahangaika na kesi na nini, tukapeleka, tukagonga mwamba. Who are you? Because I'm a humble child of God. I said, you know what, God? Let me fail. Let me go down. I will go down, but I will never stop going up. In Jesus' name, I will still going up. Kwa mapenzi yako utakapopenda wewe na utakapotaka wewe, nitapanda na nitakwenda kule. So ninaomba ile system kule, naomba iweze kuangalia hawa watoto. Mimi shida yangu si, wakubwa sijui inatokea na nini, sio kwamba it is right ama it is wrong, it is fine, it is not fine, lakini mimi hawa watoto ambao hawawezi kujitetea, it is not their fault.
Mtoto amezaliwa na miaka 5, ana umbo lake, Mungu kamjalia mashallah na nini na nini. Wewe ndio ukodoe macho kabisa, uende ukamshindilie mtoto. No, it is not fair. And then after that nothing happened. Kamaliza kesi nyumbani. Mimi namaliza kesi nyumbani na nani? Katika ukoo wa watu 100, mtetezi wangu ni mmoja. Huyu mtetezi mmoja na miaka 90 hana hata say ya kusema kweli, lakini yuko pale kunitetea kusema mtoto amekunywa dawa, mtoto amefanya hivi, mtoto amepata hivi. Naogopa kupata mchumba. Hata mwanaume mzuri Mungu ambaye ameniandalia anayekuja katika anga zangu, naogopa kusema ndio, kwa sababu sijui kama ni mkweli ama ni muongo ama ni nini. Nimeshang'atwa na chatu na kenge na nyoka na mijusi na takataka zote. Nasemaje yes to this man? Then I've decided to be single for the sake of my children, to save them, thinking kwamba I am saving them, but deep down I know I'm not, because I cannot. Wanawake wenzangu, naomba msisikitike, ila mjiombee nyinyi na watoto wenu na uzao wenu, kwa sababu hicho ndo kinachotakiwa mufanye kwa watoto wenu. Sio wakati wote mtaweza kuwalea na kuwaangalia na kuwaprotect muda wote. So wakati unamshukuru Mungu leo kwamba uko hai na watoto wako wako hai na kuna mtu anawaangalia na anawasimamia, tuache kuchukiana. Mwambie jirani yako kama unamjua, humjui, chukua jina lake. Tusisubiri kupeana zawadi kwa secret. Hapana. Muombee mwenzio aliokaa pembeni yako. Wanawake tupendane, tusichukiane kwa sababu ya wanaume, kwa sababu mimi nataka kuonekana kuwa na mwanaume, kwa sababu mwanaume huyu ananifanya mimi nitakuwa mtu fulani. Hapana. Je, kizazi chako umekiombea? Umemwombea yule mkwe wako mtarajiwa?
Amen. Kaka, naomba, nilikuwa natamani kuuliza maswali mengine, lakini naomba baba ajibu hayo kwanza. I am speechless. I've known Dora for a very long time and oh